Chama cha ANC Kakamega Branch kimeanzisha mchakato mzima wa kucollect signatures for endorsement of our presidential candidate Honorable Wycliffe Musalia Mudavadi for 2022 elections. Kwa wale ambao walikuwa wanafikiria ni hayawi hayawi, sasa ni huwa. Sisi tayari tumeanzisha huo mchakato mzima, na huu mchakato utatoka hapa leo katika afisi yetu. Nyuma yangu ni viongozi, baadhi ya viongozi wetu wa sub branches, chairpersons kutoka kwa sub branches zetu za Kakamega County ambao wamefika kwa ofisi yetu hii ya Kakamega County ili kucollect, kuchukua vitabu hivi ambavyo watakwenda navyo moja kwa moja hadi katika afisi zao katika sub branches tofauti, na wanachama wetu wataanza kujaza vitabu hivi, kuweka majina yao, namba zao za vitambulisho, kuonesha kwamba wao ni wapiga kura na kadhalika, ili waweze kumendorse Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi for the ballot 2022. Forming of coalitions itakuwa kule mbele. Kwa sasa sisi tunapanga nyumba yetu, nyumba ya ANC. Candidate wetu ni Wycliffe Musalia Mudavadi ambaye tunamsukuma moja kwa moja mpaka 2022 pale kwenye ballot box. Hato uko mbioni kama unatembea polepole. Sisi hatufanyi vile wengine wanavyofanya kwa kupiga madebe kila pahali.
Jina langu ni Francis Murambi, nikiwa mwenyekiti wa sub-branch ya ANC kule Malava. Naongea kwa niaba ya watu wa Malava, wanachama wa ANC. Kufikia sasa mchakato wa uandikishaji wa wanachama unaendelea na tayari tumefikisha kisia wanachama 25,000 kufikia sasa, wale ambao wamejiandikisha. Kwa hivyo kazi hii ya kumwendorse kiongozi wa chama His Excellency Musalia Mudavadi itakuwa kazi rahisi. Nawakaribisha wote wa Malava waje katika ofisi, tuendelee na kuendorse kiongozi wa chama ili tutimize matakwa na masharti ya vyama vya uchaguzi. Kiongozi mbunge wa Malava Malulu Injendi amehusika sana katika usajili wa wanachama, na zile ambazo nimetaja 25,000 wale ambao wameandikisha wako miongoni mwa hao. Kuna viongozi wengine, Mheshimiwa Ayub Savula ameleta vitabu kule pia, tunaendelea na registration pia ya members. Kuna viongozi wengine MCA aspirants na sitting MCAs pia nao wako wanaendelea na mchakato huo. Kwa hivyo tunafanya kazi kwa pamoja kama watu wa Malava.
Tutaki sisi tu endorse Musalia Mudavadi ama tufanye registration mashinani, alafu IEBC inasema kwamba huyu ni wa chama kingine, huyu ndio sababu tunapeleka mpaka mashinani signature, nini, vitabu vya recruit wa wanachama wengi. Na kama Shinyalu tuko na watu, tume recruit watu karibu 50,000 na kufika saa hii. Na Shinyalu kama mnajua Shinyalu ni sub county ambapo ilianzisha chama cha ANC na hatupenduki. Niko na wa aspirants wengi sana wa MP. Shinyalu, bwana CEO wetu wa Kakamega aliniuliza hiyo swali juzi. Vitabu zimekuja Shinyalu mingi sana za kuregister watu. Sasa kila aspirant akienda ananunua vitabu zake anapatia watu wake. Bwana CEO, mimi vitabu zangu returns nitazileta kwako. Shinyalu tuko na aspirants wa ANC wamefika 13 saa hii. Na nishawahi kuambia kwamba itakuwa uasi, uasi na uasi. Yule atapita kiti nomination ndio atachukuliwa, atapewa certificate. Uongo Shinyalu kwa safari hii. Sitaki na sio bwana sio, nataka unisaidie mpaka ofisi ya juu. Nataka yule ambaye atapita kiti achukuliwe na apewe, ndio tupite kwa general election. Kwa sababu mkipatia tikiti yule ambapo ameregareka, ambapo hakupita kwa general election, atapua kwa chini, ambapo tutakuwa tumepoteza tena. Na safari hii nataka MCA wote wa Shinyalu sita, niko na wote sita Shinyalu, wakuwe NC. Mbunge wangu wa Shinyalu NC, Kakamega County NC, presidential candidate wangu Bwana Musalia Mudavadi State House.
Asante kwa swali hilo. Siwezi sema kwamba ni malumbano kwa sababu siasa ni ushindani. Siasa ni competition, Na kawaida kuna competition kati ya individuals wanatafuta uongozi wa chama, kuna competition kati ya wagombeaji viti fulani fulani. Kwa hivyo inatarajiwa. Nafikiri ile ilikuwa ni mawimbi tu na nafikiri yametulia. Mkiangalia Malava, sidhani kama umeona tena kelele kama hicho. Wengi wamejua sasa position iko namna gani, nani anapitia wapi, na kila mtu amejua ukweli ulipo. Kwa hivyo sidhani kuna malumbano.